Kando na hayo, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Busia, Catherine Omanyo, amewataka wazazi walio na watoto wanaoishi na ulemavu kujitokeza wazi na kuwasajili ili kuwawezesha kupata huduma za serikali kama watu wengine badala ya kuwaficha nyumbani. Akizungumza wakati wa misururu ya ziara ya kuwatembelea watu wanaoishi na ulemavu pamoja na makundi ya wanawake, Omanyo ametoa changamoto kwa mashirika ya kijamii yanayopata ufadhili kuangazia masaibu ya watu wanaoishi na ulemavu, kuwa waaminifu na kuhakikisha kuwa watu hao wananufaika ipasavyo. Baadhi ya watu wanaoishi na ulemavu ambao walifaidika na misaada ya viti vya magurudumu walielezea furaha yao, huku mwenyekiti wa muungano wao Ronald Obiero akisifia ufadhili huo.
Ya mama kutuletea hizi baiskeli ametusaidia pakubwa, kwa maana kuna watu ambao walikuwa wanafichwa kwa nyumba, hawawezi kujitoa nje na hawawezi kutembea. Na mama nakupongeza kwa sababu sasa hawa walemavu wangu watajitoa na watajitembeza wenyewe bila kusaidiwa.
Na nimeshukuru kwake mama kufanya bidii ukatuletea hii viketi, vitatusaidia mahali pakubwa.
Naombea mama kaunti akuwe na hiyo roho yenye amefanyia Brian siku ya leo, aendelee kufanyia hata na wengine.
Nazidi kuelimisha wazazi ambao wanaficha watoto walemavu, ambao wanaaibika, wanakataa kupeleka watoto walemavu shuleni au kuwashughulikia jinsi wangeshughulikia watoto ambao hawana ulemavu wa viumbile hata kiakili. Wasifanye hivyo. Unaweza ficha mtu na kumbe yeye ndiye atazaa hata president. Ujuangi hatima ya mtu. So kwa hii dunia saa hii Kenya iko zaidi ya miaka 60, nitakana tuanze kuangalia jinsi kila mtu awe mlemavu awe si mlemavu, jinsi kila mtu atakuwa part of a solution in our nation.
Na mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo kwa leo kwenye taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa, Zilizala Viwanjani itakuwa inakujia ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Akiridhia Maulana, kesho pia ni siku.